Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu tukiwa sehemu ya pili, darsa ya as-salatu al-maqbula, leo tutaieleza at-tahara. Qala Allahu subhanahu, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu at-tawwabina, anapenda wale wenye kurudi kwake wakawa ni wenye kujitubia kutokamana na dhambi zao, wa yuhibbul mutatahhirina, na anapenda wale wenye kujitahirisha. Waqala alayhi salatu wassalam, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema at-taharatu shatrul iman, tahara ni sehemu au ni fungu katika iman. Taarifu tahara, at-tahara hiya an-nadhafa, na tahara ni usafi, usafi kutokamana na al-aqdar wan najasat, kutokamana na uchafu na najis, alhisiya walmaanawiya ay alainiya. Najasa ya hisia, yani najisi ambayo kwamba yenyewe ala asli khalqatihi, kwa vile ambaye Mungu alimuumba ikawa ni najis tu hivyo hivyo. Walmaanawiya, na najas ya kimaana kama vile alkufru walmaasi, ukafiri na maasi. Alhisia kama vile kalb, umbwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba, amemuumba ikiwa najas. Albaul, mkojo, walghait, na haja kubwa na minginezo, jinsi tutakavyokuja kuieleza najis ni nini. Baada ya ainia iko hukmia, najasa ambayo kwamba ni ya hukmia ambayo inajulikana, ma halat ala mahali tahara, najisi ambayo kwamba imepata sehemu ambayo kwamba ni tahara, kama vile nguo imenajisika. Asili ya ile nguo sio najisi, bali ile najisi kuingia ndio ile nguo imenajisika. Hii ndio ambayo kwamba inahitajika kutahirishwa. Imma istilahan inda shar'i, katika istilahi ya wanazuoni, hiya izalatu najasa, tahara ni kujiondoshea najisi, wartifa'ul hadath, na kuondosha hadath. Wal hadath qisman, hadath ni vigawanyo viwili. Hadathul akbar, hadath ambaye inajulikana kubwa, ambaye ni kila kinacholazimu mtu kuoga kutokamana na janaba, ama mwanamke kumaliza siku zake ya damul haidhi. Na ya pili hadathul asghar ambaye inajulikana udhu, yani kutawadha. Wataharatu alwajiba ala almuslimi takunu biihda amraini, tahara ambayo kwamba inamlazimu muislamu inakuwa juu ya mambo mawili. Ya kwanza, izalatu najasa min albadani wa thiyab, ni kujiondoshea najisi kutokamana na mwili na nguo ambaye mtu anayevaa. Wa hiya wajibatun fi jamii alawqat, na hii ni wajib kwa kila wakati muislamu anafaa kujipamba na hii utahara, nguo yake, mwili wake, saa zote ikuwe safi. Ima ya pili, raf'ul hadath, ni kujiondoshea hadathi ambaye saa hizi nyuma tulisema hadathi, tumesema ni mambo mawili, kila ambayo kwamba inalazimu mtu kuoga, na hivyo hivyo udhu ni hadathi ya pili. Raf'ul hadath, sasa kujiondoshea hiyo hadathi. Wa huwa shartun, na kujiondoshea hadathi ni shart lisihati adai ba'd al-ibadat, kwa kusihi baadhi za ibada ya mja. Wakati mja anapotenda ibada yake, ziko ibada ambazo kwamba haitokubaliwa kwa mja hata akatenda ibada hiyo kama hatokuwa na udhu iliyokamilika, ama kama hatojiosha na janaba yake, ama kama ni mwanamke hakuoga kutokamana na damu yake ya haidhi ama masiku zake, kaswala, kama vile swala ya faradhi ama swala yote hata ikuwe ya sunna. Huwezi swali kama kuna udhu. Ukiwa na janaba pia huwezi ukaswali mpaka uoge. Akiwa mwanamke amemaliza siku zake, ni lazima aweze akaoga, ndipo aweze akaruhusiwa kuweza kutekeleza ibada kama hizo, na ziko zingine insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kufikia. An-najasa.
Sasa hizi najisi ambazo kwamba shar'i imeleta ili mtu kuweza kujitahirisha nazo, hizi ni najisi aina gani? Ama najisi yenyewe ni nini? Hiya al-aqdar, hiya al-qadarat wal-khubuth. Nazo ni qadarat. Qadarat ni uchafu, wal-khubuth na uchafu, uchafu ya hisia, uchafu ya iman ndio ambayo kwamba inaitwa khubuth. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tofauti tofauti mingi tena Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuzitaja hizo khubuth. Miongoni mwao Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika suratul Anfal, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah subhanahu wa ta'ala apambanue kati wabaya wasiokuwa Waislamu na wale ambao kwamba ni wazuri kutokamana na Waislamu. Hii Allah subhanahu wa ta'ala alitumia lafdhi ya khabith ambao kwamba ni uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine akawa anasema Suratul Nur, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat. Allah subhanahu wa ta'ala pia naye alitumia lafdhi hii ya khabith kuonyesha kwa kuwa imani ya kishirikina yote ni kitu ambacho kwamba sharia yetu ya Kiislamu inajua ni jambo ambalo kwamba ni chafu. Sasa najisi kama hizi ambao kwamba inajulikana uchafu, na tumesema kwa kuwa najisi inaweza kukuwa ni mambo mawili, ikawa ni hisi au maanawi. Ni najisi ambayo kwamba asili yake jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba ni najisi. Kwanzia Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ikawa ni najisi tu, kama vile haja kubwa mtu ameenda, hiyo ni najis mutlaq. Haja ndogo mtu ameenda, hiyo ni najis. Umbwa, nguruwe, hizo ni najis. Kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala aliumba hiyo ikawa ni najis, hivyo hivyo ni yenye kujulikana. Na maanawi, ima najis ambayo kwamba inajulikana kama ya maanawi, najis ya dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kusema kwa kuwa innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najas. Kwa kuwa si wao umbile yao ndio najas, la hasha, ile hisia yao iko najis ya kiumbile. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba hiyo kitu ikiwa hivyo hivyo ni najas. Iko najis ambayo kwamba huyo mtu aliumbwa si eti kwa kuwa alikuwa ni najas, kwa ile itikadi yake mbovu, ushirikina ambayo iko ndani yake, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawa anasema innamal mushrikuna najasun, hakika hawa washirikina ni najas. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala hii kauli ya mushrikin sehemu aliweka katika kilma ya najas. Iko vitu viwili katika lugha inajulikana, najas na najis. Najis ni kile ambacho kwamba imenajisisha kitu, yani hicho kitu chenyewe kilikuwa kisafi, lakini kwa kuingiwa na ile najis, hiyo kitu kikawa ni najis. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitumia najas kuonyesha kwa kuwa huyu kafiri kuanzia asli ya khilqa yake ikawa yeye angali tu najas. Utahara atapata wakati gani? Pale ambapo kwamba atarudi kushika kilma ya shahada, aondoe ile imani yake potofu ndani ya kalbi yake, atamke kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ile usafi ama utahara, hapo ndipo atakuwa ni mwenye kupata. Wastilahan, ama istilahi mbele ya ulama ya wanazuoni wanasema kwa kuwa al-ainu almustaqadhara shar'an, kile ambacho kwamba inaonekana ni wazi asili yake ni najis, na hivyo hivyo mtu pia anaiangalia anaona kwa kuwa hii kitu ni najis shar'an, lakini sio maangalizi ya mwanadamu, inaangaliwa sharia inasema nini. Sharia ni yapi aliyesema kwa kuwa hii kitu ni najisi, watu jiepushe nayo, na hii kitu ni tahara, watu waweze wakajipamba nayo. Hivyo hivyo tukiendelea insha Allah tutakuja ni wenye kuyajua. Idh annaha ainiyatun hisiya, kwa sababu hii najis ambayo kwamba ndio sisi tunajaribu kuielezea ni najisi ambayo kwamba yenye kuonekana. Hatuangalii hii ni najisi ya maanawi kama ukafiri, hizo madhambi hatuangalii hayo. Sisi tunaioangalia ambao tunaiangalia katika shar'i ya Allah subhanahu wa ta'ala ni najis ambayo kwamba sisi tunaita hukmiya, yani najisi ya kihukmu ambayo kwamba kitu uliokuwa nacho kimenajisika, utatahirisha namna gani? Na hii ni najisi yenyewe ni zipi, ili ukiona hii kitu ni najis, itakapogugusa ama ikagusa kitu chako, utajua namna gani utaweza kuitahirisha hicho kitu. Yataratabu alaiha izalatun wa tatahuru minha, sababu hii ni najisi, hizi ndio najisi ambayo kwamba itahitajia mtu kuweza kujiweka mbali nayo, Kujiepusha nayo, itakapompata aweze kujiondoshea, aweze kujiosha, watatahharu minha, aweze kujitahirisha kutokamana na hizo najisi. Ndio maana tutakuwa ni wenye kuieleza hayo. Ama almaanawi, ama ile najis ya kama ile ya iman ya ukafiri, hizo fala yataratabu dhalika, hizo haitaji mtu kuosha na maji ili aweze kujitahirishia, bal bitawbati minha, bali ni kutubu, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa uliyofanya, ujirudishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utubu kutokana na madhambi zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Akawa ni mtu ambaye kwamba hajapata kilima ya shahada ya la ilaha illa Allah, atamke shahada ya la ilaha illa Allah, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo atakuwa ni mwenye kutoka kutokamana na ile najis ya i'tiqad ya mtu. Wahiya ma wurida dalilu shar'i binafsi ala najasatihi. Najisi ni kila kile ambacho kwamba imepokewa dalili ya nasi ya sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala inayoongelea kuwa hiki kitu ni najisi, kama Muislamu anafaa kujiepusha nayo. Wahia, na hizo najisi zenyewe. Sasa vitu ambavyo kwamba vinaitwa najisi, sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaja ikatenga hizi vitu, kama Muislamu anafaa kujiepusha nayo, anafaa kujitenga nayo, anafaa kujiweka mbali nayo, itakapompata aweze kujitahirisha nayo, ni kama sayati fi maqta'il qadim, kama vile ambavyo kwamba tutakuja kuieleza katika video yetu ambayo kwamba itakayefuata hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.